Tunamuona akijifunua katika Agano la Kale kama Mungu anayeponya au Mungu mponyaji. Na ni mahali ambapo tunaona katika andiko mwanzo wa jina lake la Jehova Rafa. Ni katika kitabu cha Kutoka 15:22, kitabu cha Kutoka 15 ule mstari wa 22, 15, ule mstari wa 22, 15, ule mstari wa 22, Biblia inasema, nitasoma. Anasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu. Nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Wakaenda safari ya siku tatu, wakapita katika jangwa na hawajaona maji. Haleluya. Anasema walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara. Walipofika mahali wakashindwa kuyanywa yale maji ya mji ule ambayo palikuwa panaitwa Mara. Haleluya. Maji ya Mara wakashindwa kuyanywa kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya uchungu wa maji hayo, kwa ajili ya maji kutokuwa na ladha, mahali pale pakaitwa Mara. Haleluya. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye Musa, mstari wa 25, maandiko yanasema, naye Musa akamlilia Bwana, akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Akautia huo mti katika hayo maji, nayo maji yakapata kupona, yakapata kupokea uponyaji au urejesho, yakarejeshwa katika ile hali ya mwanzo. Maji, anasema akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikio maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni Bwana nikuponyaye. Haleluya. Hapo ndo tunaona chibuko la Jehova Rafa, za mimi ni Mungu ninaye kuponya. Haleluya. Haleluya. Mimi ni Mungu ninayekuponya, yaani Jehova Rafa, mimi ni Mungu ninayeponya. Maana yake anatumia nguvu, urejesho wake, utakaso wake kukuachilia wewe na kurudisha katika ile hali ambayo ulitakiwa kuwepo. Anakuweka mahali ambapo ulistahili kuweko katika afya njema. Haleluya. Haleluya. Anasema sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya. Jehova Rafa tunaona katika hiki kitabu cha Kutoka, na anaitwa Jehova Rafa kwa sababu yeye ndiye uzima mwenyewe. Yeye ndio nini? Yeye ndiye huo nini? Uzima. Haleluya. Yeye ndiye huo uzima. Ndio maana kulikuwa kuna nguvu. Ndio maana nasema Jehova Rafa ni nguvu ambayo inaweza kutakasa, ambayo inaweza kurejesha, ambayo inaweza kuponya. Ni Mungu anayeponya, anatakasa, anarejesha, kwa sababu ndani yake upo uzima. Hawa watu wamesafiri siku tatu, lakini wakapata wako na kiu. Haleluya. Na wanafika mahali wanakuta kweli maji yapo, lakini hawawezi kuyatumia yale maji kwa sababu maji ya mahali pale yalikuwa nini? Machungu. Haleluya. Maana yake ni nini Jehova huyu Rafa? Kwa nini tunamuita Jehova Rafa katika uhalisia wake? Haleluya. Kwa sababu ndani ya hilo Jehova Rafa anaponya hali zote. Sema anaponya hali zote. Rudia tena. Kwa nini nasema anaponya hali zote? Kwa sababu mtu akisikia uponyaji, ukisema sasa hivi hapa wanao wenye shida ya kuumwa waweke mikono mahali wanaumwa, mtu anajua haraka. Ukishasema tu uponyaji, atakimbilia, ataweka kwenye mgongo, ataweka kwenye tumbo, ataweka kwenye kifua. Haleluya. Lakini huyu Jehova Rafa yeye anaponya hali zote. Na hapa amejifunua kwamba hakukuwa na mtu hapo alikuwa anaumwa kichwa, wala anaharisha, wala ana tumbo linamuuma, wala ana mgongo.
Ila kilichokuwa kigonjwa mahali hapo ni ardhi. Sema ni ardhi. Rudia tena. Maanake mahali hapo Mungu anajifunua kama mponyaji, si kwa sababu kulikuwa kuna mtu anaumwa, ila kwa sababu mazingira yalikuwa ni magonjwa. Haleluya. Sasa kwa sababu mazingira yalikuwa magonjwa, Mungu anajifunua, alafu huku mbele anasema utakapoisikia sauti sitatia magonjwa kwako, maana mimi ni Mungu ninayeponya. Kama nimeweza kuiponya hii hali, haya mazingira, hii ardhi, hata wewe ninaweza kukuponya katika shida yoyote ulionayo. Hata wewe naweza kukuponya katika ugonjwa wote ulionao. Hata wewe naweza kuponya katika changamoto yoyote ulio nayo. Haleluya, haleluya. Sema Jehova Rafa, Mungu unayeponya kila hali, kila mazingira na kila aina ya changamoto. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Haleluya. Kwa hiyo anashughulika na hali zote. Haleluya. Ametufunulia hapo tu kwamba nyie watu mkisikia sauti yangu, sitatia magonjwa niliyoyaweka kwa Wamisri. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni Jehova Rafa, Mungu ninayeponya. Mmeona kwa jinsi mlipata changamoto, mmefika mahali hapa mnashindwa kunywa maji kwa sababu maji ni machungu. Haleluya. Lakini mimi Jehova Rafa nimeshuka na kuyaponya hayo maji kupitia mtumishi wangu. Sasa ni vipi katika mifupa yako? Ni vipi katika damu yako? Ni vipi katika ngozi yako? Ni vipi katika uchumi wako? Ni vipi katika hali yoyote ambayo upo nayo? Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu mmoja unanielewa. Jehova Rafa hana mipaka, hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na mazingira. Mazingira yakiwa yanaleta hai hai, yeye Jehova Rafa anatokea anaponya hiyo hali, kuna kuwa shwari. Haleluya, haleluya. Ni huruma za Mungu siku ya leo ziwe juu yako katika jina la Yesu. Mungu atuhurumie na kutuponya kwenye kila maeneo ya maisha yetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana nikasema yeye ni uzima. Yeye ni nani? Uzima. Ndio maana ule uzima Mungu anatumia tu njia mbadala ya kumwambia Musa, chukua huo mti alafu utie kwenye maji. Yeye ni daktari wa madaktari. Yeye ni mganga wa waganga. Yeye ni Mungu zaidi ya madaktari. Yeye ni professional zaidi ya wale maprofessional. Oh, sijui kama kuna mtu mmoja unanielewa. Sijui kama kuna mtu mmoja unanisikia. Huyu Jehova Rafa ni Mungu asiyezuiliwa na hali yoyote. Madaktari wanasema amefika mwisho. Jehova Rafa anapotokea anatenda kwa wepesi. Uzima unaingia, afya inaingia, uhai unaingia. Haleluya, haleluya. Huyu anaitwa Jehova Rafa, yani Mungu anayeponya. Haleluya. Pigia mwanaume Yesu makofi ya nguvu.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Anasema mimi ni Mungu ninayeponya. Mimi ni Bwana ninayeponya na nina uponyaji full full. Haleluya. Yaani ni wewe tu kutii kile ninachokuambia. Yaani wewe ni kufuata kile ninachokuambia. Haleluya. Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Yaani uponyaji umebeba ukombozi. Haleluya. Uponyaji alionao umebeba ukombozi. Haleluya. Haleluya. Umebeba ukombozi, umebeba urejesho. Haleluya, haleluya. Hakuachi tu hivi hivi, unarejeshewa na unazidishiwa. Haleluya, haleluya. Mungu atuhurumie siku ya leo na atukomboe katika jina la Yesu, na atuponye katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kama ni ukombozi, haleluya, maana yake ulichukuliwa, haleluya, afya yako ikapelekwa kuzimu, wakaifungia kwenye, nitafutie lile andiko, anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Haleluya. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Haleluya. Katika Zaburi. Nataka unisomee hapo.
Zaburi 24. Zaburi 24. Nasema kuanzia mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Inukeni Enyi malango ya milele,
Inukeni Enyi malango. Hapa hakuwa Daudi.
mfalme wa utukufu apate kuingia.
Haleluya. Hapo hakuwa Daudi anaongea. Ni Mungu anaongea. Ni roho kwa roho ikiwa inasemesha roho. Roho inayotawala, roho yenye uzima ikiwa inaisemesha roho.
Yes. Yes.
Inueni vichwa vyenu enyi malango. Vinasemaje? Endelea.
Inukeni enyi malango ya milele,
Inukeni enyi malango,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Nani mfalme wa utukufu?
Roho inauliza, ni nani huyo? Mfalme wa utukufu. Ni nani huyo? Anasemaje?
Bwana mwenye nguvu.
Huyu ni Bwana mwenye nguvu. Anasema inueni vichwa vyenu. Huyu ni Bwana mwenye nguvu, kwa sababu mfalme wa utukufu anataka kuingia. Anataka kuingia kwa sababu kuna malango yamekamata afya yako, yamekamata uchumi wako. Yeye mfalme wa utukufu anaingia. Haleluya, kukuweka huru, kukukomboa. Ndio maana nasema Jehova Rafa, yeye ni Mungu anayekomboa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu kuna malango yamekaa pale kuzimu. Haleluya, malango ya ufalme wa giza ambayo yamekaa na mule ndani. Oh, haleluya, kuna afya za watu ziko hapo. Kwenye malango mengine kuna uchumi wa watu huko mahali hapo. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Wewe unahangaika, kumbe kuna mlinzi katika ulimwengu wa roho. Kuzimu kuna watu wamekaa, maana kuzimu kuna malango. Afya yako inapokamatwa inapelekwa kwenye chumba kimoja, inapelekwa kwenye chumba kimoja, alafu kunakuwa kuna mlinzi yuko pale, yule ni lango.